Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, ninakusalimia kwa jina la Yesu. Mpendwa, ninakualika mwili wako na moyo wako usikilize maneno haya mafupi ambayo ndiyo yatakuwa kumbukumbu kwa ajili ya kumsend off rafiki yetu na mama yetu Tabitha Ntembanda. Ningependa tusome Waebrania ile sura ya 9. Mchungaji Stanley kama yuko amenisomea ndio ule mstari wa 27 tunasoma.
Tasoma Waebrania sura ile ya 9 na mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Amen. Mungu alibariki neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama vile mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Kila mtu amewekewa kufa mara moja. Ungekuwa na second chance, watu wangesema ngoja nichezee maisha yangu kwa sababu baadaye nitapata nafasi ya pili. Lakini kwa habari ya kifo hakuna nafasi ya pili. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja tu. Na ndio maana tunakuwa na muda mzuri wa kutafakari neno la Mungu, kusudi kama yeye mwenzako amemaliza, wewe je, utamalizaje? Kifo cha mtu hakichaguliki, hakizoeleki. Hakuna kusema huyu mzee, mzee tunamlilia, kijana tunamlilia, mtoto tunamlilia, wote wanauma, maana wanatoka kwenye miili yetu. Bishop mmoja alikuwa amefiwa na baba yake mzazi, akawa anajitupa na kanzo lake wa dini fulani, akawa anagalagala. Watu wakasema, Bishop, wewe usisahau position yako, wewe ni bishop. Akasema, mniache nilie, sijatoka kwenye jiwe, sijatoka kwenye mti, mwenzenu nimetoka kwenye babu huyu, wacha nimlilie. Hata Yesu alilia. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na kwa kweli huwezi kujua utakufa kwa kifo kipi. Kifo kinakuja anytime, na ndio maana tunaambiwa tuwe tayari wakati wowote. Anything can happen anytime. Hatujui mpango wa Mungu, hakuna ajuaye siku wala saa. Kama tungejua tungejiandaa, lakini hakuna mtu ajuaye. Mimi nimeongea naye saa 6 usiku, lakini hakuniambia mimi naondoka, rafiki yangu. Baba mmoja alikuwa anatoka safari, ana drive yuko Kibaha, akampigia mke wake, baby, niandalie chakula changu kizuri na kahawa kama kawaida. Within 10 minutes au 15 minutes nitakuwa nimefika. Mama watu akahangaika kutengeneza kila kitu. Akafika hapa sehemu za Kimara, akagongwa na gari, yule baba akafa pale pale. Mwanamke akangoja mpaka saa 5. Napiga simu, simu haipokelewi. Kumekuwa nini? Kidogo kutega watu na polisi wanakuja, nawaambia mume wako hayuko duniani, akazimia. Hakutegemea. Ndivyo kifo kinavyokuja, haujui siku wala saa. Kwa hivyo jiandae katika maisha yako, tengeneza maisha yako, kwa maana hatujui lini Bwana atakuja kukuchukua. Yesu akasema mimi nitarudi, mimi nitarudi, lakini hatujui. Kila mtu Yesu anamrudia kwa njia yake anavyotaka yeye mwenyewe. Wengine ajali, mwingine alitundika koti tu akapata tetanus, ndio ikamchukua. Mwingine jipu tu, hali hivi hali hivi, twende tukalipasua, kulipasua kesi ikamchukua. Kila mtu ana kifo cha aina yake. Kitu kinachohitajika tukiwa duniani, hakika ni lazima tujiandae, lazima tukae vizuri na Mungu wetu. Sisi duniani tu wapitaji, hapa sio nyumbani kwetu pa kudumu.